Mwalimu Benedetta Kashabago Mushashu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa muda ni mfupi, niende moja kwa moja kwenye hoja. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kwa kazi nzuri sana ambayo wamefanya katika wizara yenu kwa wakisaidiana na makatibu wakuu. Tumemsikiliza Mheshimiwa Waziri akiwa anawasilisha na akaonyesha athari zitakazopatikana katika hii tasnia ya utalii kwa sababu ya gonjwa la corona. Kwa kweli nilimsikia siku moja hapa Waziri wa Fedha anasema imeundwa tume ambayo inaangalia sasa kuna athari gani zitatokea katika nchi yetu kwa sababu ya gonjwa la corona. Naomba mtakapofika kwenye sekta kama sekta ya utalii, sekta ambayo inachangia pato la taifa kwa zaidi ya asilimia 17, ambayo inachangia zaidi ya asilimia 25 kwenye fedha za nje, lazima tuiangalie kwa jicho la ziada. Lazima pamoja na kuainisha matatizo yatakayotokea, lakini tuje na stimulus package ya kuhakikisha kwamba sekta kama hizi hazianguki, kwa sababu zikianguka ina maana kwamba uchumi mzima wa Tanzania utaanguka. Kwa hiyo tunachotaka kuona kwa kutumia hela yetu na nguvu yetu ya ndani, tunazisaidiaje hizi sekta ambazo ndio chocheo ya kuweza kukuza uchumi wetu kuweza kuinuka. Kwa hiyo namtegemea Waziri wa Fedha atakayowasilisha atakuwa ameliangalia na kutuambia tufanye nini. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Kagera tuna hifadhi, tuna mapori ya akiba matano ambayo sasa hivi zimepandishwa hadhi, yamekuwa hifadhi za taifa: Burigi Chato, Rumanyika Karagwe na Ibanda Kyerwa. Na faida zake zitakuwa ni kubwa kwa sababu sasa itachochea utalii katika kanda ya Ziwa, lakini vile vile wawekezaji wataweza kujenga mahoteli pamoja na nyumba za wageni. Wajasiriamali wadogo na wakubwa wataweza kupata masoko ya bidhaa zao, na hata zile halmashauri zilizozunguka zitaweza kupata gawio kutoka kwenye mapato ya hizo hifadhi. Kwa kuwa sasa hifadhi ndio mara ya kwanza zimeingia mkoa wa Kagera, nilikuwa na shauri serikali kwamba kuna haja ya kuja sasa kujaribu kutoa elimu na uhamasishaji kwenye vijiji vinavyozunguka hifadhi vilivyo Muleba, Biharamulo, Ngara, Kyerwa na Karagwe, kusudi watu waweze kujua sasa faida hasa ya hifadhi hizi ni nini, waweze kujua watajilindaje kutoka kwenye hawa wanyama wakali wanapoingia. Mnajua siku hizi wanahama, wanatoka kwenye hifadhi wanaingia kwa watu, wanajilindaje? Lakini wajifunze na uhifadhi, na mkishafanya hivyo ina maana kwamba hawa watu watakuwa wameelewa, wataendelea kulinda na watakuwa sehemu ya kuhifadhi hizi hifadhi za wanyama. Mheshimiwa Spika, nampongeza sana rais wetu kwa hotuba yake ya juzi. Watu wa Tanzania walishakuwa na hofu, lakini hotuba yake ya juzi imewapunguzia hofu na kuwatuliza Watanzania zaidi ya asilimia 90. Lakini kinachopendeza sasa hivi ukisikiliza kwenye mataifa ya nje, kila mtu oh, unajua na mimi na sisi tunataka kuchukua steps kama za Tanzania, kumbe hakuna haja ya lockdown, tutaendelea kuchukua tahadhari. Wameshagundua kwamba kuna matatizo kwenye lockdown. Kwa hiyo tunampongeza rais wetu kwa kuweza kuchukua hayo maamuzi. Lakini rais alipotoka mwenyewe akaamua, akawa na ujasiri, akawaeleza watu dunia nzima na Watanzania kwamba jamani, hivi vipimo nafikiri vina shida. Mbona tumepeleka sample ya mapapai tumepeleka sample ya kutoka kwenye mbuzi, wakaonekana wana corona, inakuwaje? Kuna tatizo gani kwenye vipimo? Mmeona, mmesikia kwenye taarifa za habari za nje, wameanza na wao kutoka, oh, mnajua testing kits ziko fake. Mbona siku zote walikuwa hawajasema? Tunampongeza sana rais wetu kwa ujasiri huo. Tunachowaomba Watanzania, wameshaona kwamba rais amefanya mambo makubwa na mazuri. Inapofika Oktoba mwaka huu, hakuna mwingine, ni kumchagua Magufuli aendelee kutuletea maendeleo.
Katika mazingira kama hayo unashangaa unamuona mtu mmoja ambaye ni mwenyekiti wa kambi ya upinzani anatangaza kwamba watu watoroke, wasipitishe bajeti, waache Watanzania wanakimbia corona, kwa maana kwamba na mapolisi wakimbie, manesi wakimbie, madaktari wakimbie, watu wafe kwa njaa, wafe kwa magonjwa. Haiwezekani. Na wapongeza kweli wale wabunge wa upinzani ambao wamekubali kuendelea kukaa kwenye bunge, tukaendelea kupitisha bajeti kusudi serikali ipate hela ya kununua madawa, ya kulipa mishahara na ya kuendelea kukuza uchumi. Kwa hiyo wampuuze na majibu yake aje ayapate vizuri sana kwenye sanduku la kura itakapofika Oktoba mwaka huu 2020, kwa sababu Watanzania walituchagua ili kusudi tuje tuendelee kuwatumikia.
Asante sana mwalimu.
Asante sana mheshimiwa, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Benedetta Mushashu.